Bwana, kutokana na video ambayo inasambaa mtandaoni, of course leo imetubidi tumtafute moja kati ya watu wake wa karibu zaidi na Menina. Ni moja kati ya watu ambao tumeelekezwa kwamba ni kaka yake, na amejaribu kuzungumza baadhi ya vitu ambavyo vimejitokeza kuhusiana na Menina, namna ambavyo alikutana na swala la ile video ambayo inasambaa kwenye mitandao zaidi ya kijamii especially Instagram, lakini pia kwenye magrupu ya WhatsApp. Sasa leo tunatamani tusikie yeye kama yeye akiwa ni moja kati ya watu wa karibu zaidi na Menina amelichukuliaje kwa mara ya kwanza mara baada ya kuiangalia ile video, ni kitu gani ambacho alikijenga kwenye akili yake yeye kama kaka yake wa karibu zaidi, sio kaka yake wa damu, lakini ni moja kati ya watu wa karibu zaidi na Menina. Kaka, inakuwaje?
Ah, safi kabisa.
Hivi unaitwa nani bro?
Mimi naitwa Lega Nahil.
Reganahe.
Yeah.
Na hebu tuambie kile ambacho kimejitokeza kwenye mitandao ya kijamii. Kuna baadhi ya video za dadako zinasambaa sana, hili swala umekutana nalo?
Yeah, nimekutana nalo kwa mara ya kwanza nilikuwa nalisikia sikia, ikabidi nilitafutia ushahidi lakini nilivyoona kweli imeniumiza. Yeah.
Walipata nafasi ya kuiangalia hiyo video?
Yeah, nilipata nafasi ya kuiona.
Uliangalia mwanzo mpaka mwisho?
Ah, sikuweza kumaliza yote.
Ila ni kitu gani ambacho ulitaka kujithibitishia zaidi ya kwamba ni dadako?
Nitaka nipate nibaini ni kweli yeye au ni maneno ya mtaani.
Ah, okay. Na ulipoitazama ulichokiangalia cha kwanza kabisa ilikuwa ni nini?
Nilichokiangalia ni kweli nikabaini ni video kwamba ni yeye. Kwa hiyo kikweli mimi kama mimi imeniuma, afu sijakipenda kicho chokifanya na sijajua alikuwa anawaza nini kufanya vitu kama vile. Yeah.
Ni kuna uwezekano ambao watu wanasema kwamba huenda sio yeye ambaye alikifanya kwa kukirekodi. Nadhani huenda ni moja kati ya vitu ambavyo vinafanywa na kila mtu. Wewe unahisi ni kwamba yeye ndiye aliyerekodi ama yule ambaye alifanya naye ndiye aliyerekodi? Wewe picha yako ya kwanza kwa unavyomfahamu Menina ilikuja ipi?
Ah, kikweli mimi ninavyomfahamu siwezi nikamzungumzia kwa kitu kilichotokea, lakini kwa sababu kitu kinaonekana na kina ushahidi, huwezi hata kikataa tuwezi tukajua, kwa sababu yeye ndo anajua ukweli wake zaidi. Yeah.
Hali ya Menina sasa hivi ikoje kwa jinsi ambavyo wewe umebahatika ukaa naye ama umebahatika ukaa naye kumuona kwa sasa hivi mara baada ya hiyo video?
Hapana, toka isambae video mimi sijamuona tena.
Hujamuona.
Yeah.
Na kwenye mazingira ya kawaida ambayo alikuwa yeye anajitokeza especially pale mtaani kwenu, alikuwa ni moja kati ya watu ambao alikuwa anapita mara kwa mara, ama kwa sababu ni celebrity alikuwa hamuonani naye mara kwa mara?
Yeah, anaonekana mara kwa mara, lakini kuna muda anapokuwa kwenye kazi zake haonekani kwa sababu busy ya kazi zake. Lakini anapokuwa mtaani mnaona na mtaani.
Na kwa sasa hivi kitendo cha kutoonekana wewe umekichukuliaje?
Ah, yani hapo inatuzidishia ni kwamba labda pengine alikifanya kwa makusudi au la, kwa sababu unavyokiona kitu afu labda kutegemea, ni lazima ueleze jamii nini kusudi lako, lakini kwa sababu haonekani hatujui sasa majibu atatoa majibu gani alipoonekana. Yeah.
Ni mara nyingi wanasema mtu akiwa kwenye tatizo huwa anakuwa na stress sana, so mi nadhani huenda akawa yuko kwenye stress kuliko vile ambavyo tunafikiria, ama wewe unaichukuliaje hilo?
Ah, yote yanawezekana. Kuna stress ambazo zinakuja na zile ambazo labda mwenyewe umepanga itokee, au ukaona limekuzidia, kwa hiyo inawezekana labda ni aibu au pengine ni kweli stress zimemkuta, sisi hatujui. Yeah.
Wewe binafsi unaizungumzaje sasa hali halisi ya Menina kukutana na hili jambo binafsi?
Mimi ninachokiomba kama ni kweli kakifanya kwa bahati mbaya, mimi naomba asirudie tena, kwa sababu sisi kama majirani anatutia aibu, anatufedhesha, kwa sababu jamii sisi, yeye kama msanii mkubwa tunamwangalia yeye, na jamii, yeye ndo msanii ambaye ni kioo cha jamii, jamii inamtizama yeye. Kwa hiyo mimi namuomba sana, vitu vingine kama anavifanya kwa bahati mbaya au anafanya kwa kukusudia, aangalie, sio vya kusambaza katika jamii, kwa sababu anazidi kuna watoto wanaokuwa yeye inabidi awe mfano. Sasa kama yeye anaharibu jamii, sidhani kama anastahili kuitwa kioo cha jamii. Kwa hiyo upande wangu mimi imeniuma na sijapenda hicho kifanya, kwamba kama ananisikia ajue kabisa sijapenda hicho kifanya, na inabidi aombe radhi tu kwa Tanzania kwamba kitu alichokifanya sio kizuri. Ya, yani kikweli kama hiyo video hajarekodi yeye, huyo mteki ndo karekodi, mimi naona alichokifanya sijakipenda, sio kizuri, kwa sababu starehe ni za watu wawili. Kwa hiyo mnapofanya mambo yenu nje ya jamii, kwamba tayari mnachotaka kufanya ni kuharibu jamii. Kwa hiyo kama huyo mtu wake ndo karekodi hiyo video na akasambaza kwa makusudi, sijajua lengo lake nini na nia yake ni nini. Kwa hiyo mimi namuomba kama ananisikia, hicho kitu alichokifanya mimi sijakipenda, afu kinatufezesha kwamba kinatuumiza kama majirani, afu kikweli nashindwa hata kukizungumzia kwa sababu kama mimi kimeniharibu sana akili. Sijapenda kama dadangu wa mtaani kuona kitu kama hiko. Sijakipenda.
Kuna voice notes ambazo zinasambaa kwenye mitandao mingi ya kijamii sasa hivi, na hizo voice notes zinajaribu kumsikilizisha mwanaume ambaye inasemekana ndiye ambaye alifanya hilo tukio pamoja na Menina. Hizo voice notes hizi kama umepata kwanza nafasi ya kuzisikiliza?
Kwa hizo bado sizisikia.
Hujasikia?
Yeah.
Okay. Nadhani nitafanya kuhakikisha kwamba unazisikia pia hapa hapa. Sawa eh?
Uliza picha umezitoa wapi, ndipo mimi nitashikwa.
Sasa wewe sikiliza kitu kimoja, sawa? Sasa kama unajua yote hayo unaongea iweje? Kaa utulie ni uone mfano. Sasa unaongea ongea ili iweje?
Sio kaa nitulie nione mfano. Nakwambia hivyo kwa sababu tayari ushaniingiza hasara nyingi.
Sasa
Sasa wewe bado unaendelea kunifanya mimi source of income, sio?
sawa, ndo nasemaje, sikiliza kitu kimoja, sawa? Ndio maana nakwambiaje, sikiliza, sawa?
Unaelewa?
Unajua wewe jaribu kutumia busara. Wewe umesema msomi, si yuko chuo, si nini. Sasa unaongea ongea mambo mengi ya kazi gani? Wewe kwa sababu umeshasema unajua utaratibu wa kufanya, sasa unaniambia mimi ili iweje? Wewe fanya utaratibu wako na haina haja ya kuniambia.
Nakwambia hivyo ili
Sikiliza, kuwa muelewa, sawa?
haina haja, haina haja.
Wewe fanya utaratibu wako na mimi nifanye utaratibu wangu.
Okay.
Ndio hivyo. Sasa wewe unaweza kunieleza mimi ya mambo mengi ili iweje sasa?
Kwa sababu unajua hakuna namba ambayo itakayosechiwa na ikashindwa kupatikana namba hii ni ya mtu fulani.
Wewe kama unakuweka sasa kama unajua, sasa kama unajua hivyo, sasa kama unajua
Haiwezekani. Wewe wenyewe kaka, sikiliza, uliniona mpumbavu sana, nimekutumia hizo hela zote, lakini saa hizi bado tena unataka kunifanya mimi kiingizio.
wewe mshenzi kabisa.
Ya, nimezisikia na nimesikia malumbano yao, lakini kikweli mimi sijajua wao kama wao yani wanamaanisha nini, kwa sababu kama wao wanadaiana alafu inafika kipindi sijui wanaanza kurekodi video wanatupa kwa madai ya kusema sijui walipana ndio video zisisambazwe. Mimi naona kama wanachofanya wanafanya ni utoto, alafu wanaharibu jamii. Mimi ninachoomba serikali nayo tupie jicho la pili kwa swala hili, kwa sababu wanachofanya wanaharibu jamii, kwa sababu haikutakiwa ifike kwa nakofika.
Na una ushauri gani kwa huyo mwanaume ambaye anasambaza hizo video? Kwa sababu kwa jinsi ambavyo voice note inasikika na kama ambavyo umesikia hata wewe, inaonekana kwamba mwanaume ndo ambaye anasambaza hicho ambacho tumekisikia. Wewe una ushauri gani kwa huyo ambaye amefanya hivyo?
Mimi ninachomshauri kwamba anachokifanya ni utoto, alafu sijajua malengo likiwa ni nini. Kama wao wana madai, kama ya madai ni kudaiana, basi wangekaa chini wayamalize kuliko anachokifanya. Unaona? Kwa sababu sijajua anachofikiria ni nini, na angejua kwamba kuna jicho la pili serikali nayo ipo, basi asingeweza kufanya vitu kama hivyo. Unaona? Mimi ninachomshauri tu aache hizo harakati zake anazozifanya na afanye vitu vingine, wakae chini wayamalize kuliko anachokifanya sasa hivi.
Na kwa sasa Menina ana hali ngumu sana huko alipo, hatujui ni nini ambacho kinaendelea kwenye maisha yake, si ndio? So ushauri wako sasa hivi kwa Menina kama mmoja kati ya watu wa karibu na yeye ni jambo gani ambalo unaweza kumwambia?
Mimi ninachomuomba ni kwamba tu arudi nyuma, wakae chini na jamaa wayamalize mambo hayo, nadhani hayo yote yataisha. Unaona, kwa sababu inachoonekana ni kwamba mwanaume ndo anasambaza hizo video, anasambaza voice note. Kwa hiyo mimi naomba wakae wayamalize kuliko wanachofanya, kwa sababu sidhani kama wanafanya kitu kizuri.
Lakini huoni kwamba kuna ugumu sana kwa Menina kukaa tena na huyo mwanaume?
Hata kama kuna ugumu, lakini ilibidi wayamalize, kwa sababu sidhani wanachokifanya utakuwa mwisho wake ni upi. Unaona, unajua chuki mwisho wa siku huwa inaleta uadui, na uadui ni mbaya kwa jamii. Kwa hiyo watakofika watafika hatua moja mbaya sana. Kwa hiyo vitu sipendi mambo kama yaendelee. Yeah.
Na kwa wale ambao wanasambaza video sasa hivi mtandaoni, kwa sababu bado zinaendelea kusambaza zaidi, neno lako kwa hao jamaa?
Mimi neno langu moja ni hili kwamba hizo kazi waache, wafanye mambo mengine, kwa sababu wanachokifanya sio kizuri. Hata serikali yetu haipendi vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna serikali, na hiyo serikali ikiamua kuingilia kati, nadhani watabaki wanalaumu. Kwa hiyo vitu kama hivyo mimi naomba waache na wasifanye vitu kama hivyo, kwa sababu wanatukosea, wanaikosea jamii pia. Kwa hiyo mimi naomba hizo kazi waache, wafanye mambo mengine. Kama kuna madai wanadaiana, basi wakae pande mbili zote zikae chini wayamalize kuliko vitu wanavyofanya. Sio vizuri.
E bwana, hiyo ndo hali halisi ambayo inaendelea kwenye maisha ya watu wa karibu zaidi na Menina, akiwemo huyu bro wake ama kaka yake ambaye tumefanikiwa kufanya exclusive interview na yeye pia. Na ningetamani kusikia ujumbe wako wewe, unatamani kumwambia kitu gani Menina, kwa sababu sasa hivi hali yake hakuna anayejua kwamba inaendelea vipi. HAS_BILLION, that is my name, na hii ni HBTV.
Uliza picha umezitoa wapi, ndipo mimi nitashikwa.
Sasa wewe sikiliza kitu kimoja, sawa? Sasa kama unajua yote hayo unaongea iweje? Kaa utulie ni uone mfano. Sasa unaongea ongea ili iweje?
Sio kaa nitulie nione mfano. Nakwambia hivyo kwa sababu tayari ushaniingiza hasara nyingi.
Sasa
Sasa wewe bado unaendelea kunifanya mimi source of income, sio?
sawa, ndo nasemaje, sikiliza kitu kimoja, sawa? Ndio maana nakwambiaje, sikiliza, sawa?
Unaelewa?
Unajua wewe jaribu kutumia busara. Wewe umesema msomi, si yuko chuo, si nini. Sasa unaongea ongea mambo mengi ya kazi gani? Wewe kwa sababu umeshasema unajua utaratibu wa kufanya, sasa unaniambia mimi ili iweje? Wewe fanya utaratibu wako na haina haja ya kuniambia.
Nakwambia hivyo ili
Sikiliza, kuwa muelewa, sawa?
haina haja, haina haja.
Wewe fanya utaratibu wako na mimi nifanye utaratibu wangu.
Okay.
Ndio hivyo. Sasa wewe unaweza kunieleza mimi ya mambo mengi ili iweje sasa?
Kwa sababu najua hakuna namba ambayo itakayosechiwa na ikashindwa kupatikana namba hii ni ya mtu fulani.
Sasa unaboeka. Sasa kama unajua hivyo, sasa kama una
Haiwezekani. Wewe kaka, sikiliza, uliniona mpumbavu sana, nimekutumia hizo hela zote, lakini saa hizi bado tena unataka kunifanya mimi kiingizio.
wewe mshenzi yani. Sasa.
Mi naitwa Abdullahi Hamis Kazuba,
Naitwa Dani kutoka Target Express.
ni director wa Target Air Cargo.
I'm the marketing manager.
Target Express Air Cargo tunajihusisha na usafirishaji wa mizigo kutoka nchini China kuja nchini Tanzania.
Nimepata kufanya biashara na Target, ni watu ambao wamesafirishia mzigo wangu kutoka nchini China mpaka hapa kwa haraka zaidi. Nimekuwa nikisafirisha mizigo na kampuni zingine, lakini sikuwahi kupata huduma nzuri kama niliyoipata.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.